The playlist.
This is me, the one and only Wema Sepetu, Wema Sepetu, chilling with my boy, my main man, Lil Ommy on the playlist.
That's right, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, nipo na Ami Girl.
Yule girl.
Yes, so leo tunapiga mastori kibao na mkali Mansulii, Sinza Star right here, ni aje?
Oi, oi, mzuka sana.
Kizazi sana.
Kizazi sana.
Ushindi mwingi, karibu.
Najisikia furaha sana kujua na mtu mwenye tuzo zake hapa.
Oh yeah. Kizazi sana. Ni aje lakini?
Bwana, alhamdulillah, fresh kabisa.
Barida? Oh yeah.
Yeah.
Karibu sana mzee.
Asante sana.
So first of all, kwanza tupige story mbili tatu hivi then tuje kuisikiliza ngoma ya. Last time ulivyokuja hapa kwenye The Playlist, ulishare na sisi story ya kisa chako cha kwenda jela na kilikuwa kimesababishwa na kucheza mpira, na ikaonekana kama vile kuna mama moja hivi mlikuwepo pale maskani na nini, kwa sababu ya kucheza mpira ndio ikaja kama ikatokea noma.
Yeah. Yeah. Yeah, actually ilikuwa ni jela, ilikuwa ni nani? Ni kituo cha polisi tu yani.
Central.
Ukasikilizia muda mrefu sana na nini. Lakini Oktoba 13 mwaka huu hapa umeonekana tena na jezi za njano huko na KR na nini, kama umerudi uwanjani.
Yeah.
Na wakati una share ile story last time ilikuwa ni kama vile ngumu wewe kuamini au kuendelea kufanya tena issue za mpira kwa sababu ya kile ambacho kilitokea nyuma. This time Oktoba 13 umerudi na KR uwanjani. Ushawishi gani ulikuja mpaka ukarudi tena uwanjani?
Bwana, unajua kitu unachokipenda pale time ile utavyokuwa kimekuletea matatizo, sasa utaweza kutoa maneno mengi yani ukasema ah bwana mimi sitaki tena na nini, lakini baadaye unajua binadamu tumeombiwa kusahau.
Unakipondea mwanzo.
Ukishasahau tena unasema bwana yale yalishapita afu ilitokea tu, ilikuwa kama bahati mbaya tu.
Oh.
Yeah, lakini mpira ni kitu ambacho nakizimia kinoma noma. Kwa hiyo kusema eti siwezi hata kama nitakuwa nacheza tu ile kiridhani mwenyewe tu kiafya na nini, lakini siwezi kusema eti naweza nikakaa kabisa bila kucheza kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Dr. Dre ana ngoma yake inaitwa The Watcher. The Watcher ukiisikiliza ni ngoma fulani hivi kwanza ya hip hop yenyewe imeshiba, lakini ina verse tatu actually.
Yeah. Yeah.
Verse ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu Dre anazungumzia kwamba yeye ni mtu ambaye amekuwepo kwenye game, ameona marapa wamekuja, wameondoka, wamepanda, wamepotea, bado yupo.
Wamekuja, wamepanda, wamepotea. Yeah, yeah.
Wamekuja wamepata pesa mpaka pesa pia zikaisha, yeye bado yupo.
Yeah.
Wamekuja wamepata umaarufu mpaka umaarufu kapotea, bado yupo.
Kapotea.
Wengine wamekuja mpaka wamekufa, yeye ni The Watcher, bado yupo. Anaona wanapanda, wanashuka, wanapotea, bado yupo, kama ana haraka hivi.
I've seen him come, I've watched him rise, watched him blow, watched them go.
Yeah.
Best friend and money, I lost them both.
I lost them both. You already know. So May 3, 2018 ulipost picha kama black and white fulani hivi, ina ramani ya Afrika kwenye t-shirt, alafu umekula ile miwani fulani hivi, umekula dongo mnyamwezi nini bila cape that time, alafu kama unatazama pembeni hivi ukaweka hashtag The Watcher.
Ya Afrika ikiwa na kichwa cha Mandela, yeah.
Ina reflect, inaendana na hii ya the Dr. Dre ya The Watcher.
Exactly. Yani ukiona nimeandika The Watcher ujue inamaanisha kwa sababu ni moja kwanza ya ngoma ambazo nazizimia kinoma yani. The Watcher, yeah.
So na wewe ni moja kati ya marapa hao ambao umeona kuna marapa wamekuja wamepotea, lakini kama Mansulii yupo anawachora tu, anawatazama tu.
Yeah, wanakuja watu tunaona, wanakuja wanapanda, wanakuwa juu, wanaondoka, wengine wanabaki average, wengine tunaendelea kuwepo nao. Kwa hiyo ni kama yani kuonesha kwamba mimi nipo, mtanisikia tu, nitakuwepo. Yeah.
Wewe unawachora tu na nini, kizazi kabisa.
Yeah.
Kwa sasa hivi wamekuja rappers wengi kwenye game na kila mtu amekuja na kitu chake na style zake na vitu vya namna hiyo. Wewe mtu ambaye kama hivi ambavyo tumetumia hashtag ya Dr. Dre The Watcher, yani umekuwa unaitazama game unaichora na nini way back. Kwa sasa ni rappers gani ambao kama umewaangalia na umeona kuna kitu kimeongezeka kwenye hip hop rap game?
Kwa rappers wa haraka haraka, mimi mtu ambaye wanamzingatia kwa haraka haraka sana ni Country Boy.
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah. Kwa nini yani? Kuna kitu gani ambacho umenotice kwake?
Yani kwanza namuona yuko very flexible Country Boy. Anaweza kaja na ngoma hii, unaweza kumpa beat ya old school akapita nayo kinoma noma, yani ukasema kwamba huyu beat za kisasa anaziweza. Na ukampa beat ya kisasa pia vile vile ukamwona anapita amerelax nini. Kwa mimi huwa napenda sana watu ambao wako hivyo. Yani mtu leo unaweza kumsikia hivi, kesho ukamsikia yuko hivi yani na anapatia yani.
Oh yeah.
Sababu kuna mwingine anaweza akasema mimi nataka sijui ni change nini, lakini unaona yani unaona bora akae tu kule kule tulipomzoea. Lakini yani Country anaweza kufanya vyote vyote yani.
Anatoka kabisa. Oh yeah.
Unaweza kumpa beat ya old school akachana mle mle yani ile kiji. Na unaweza kumpa hizi za kisasa nini akabadilika na akakaa mle mle ikapendeza.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Kwenye page yako ya Instagram kuna baadhi ya wasanii tu ambao umewaacha ambao ni kama unashare nao moment, story na vitu vya namna hiyo baada ya kupunguza Post kadhaa ambao nimenotice haraka haraka, nimeona kuna picha upo na Shilole, kuna nyingine uko na Chin Bees, nyingine na Mimi Mars, nyingine Chemical, nyingine pia upo na H Baba, KR, Zaidi, Dully Sykes, alafu kuna picha pia ya Langa ambaye hauko naye pamoja, ile ni ya kwake peke yake. Nadhani kama zilikuja memories, moment za kumkumbuka RIP na vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Ulifuta baadhi ya picha nyingi kwenye Instagram yako, lakini hao ni wasanii ambao kama bado wapo kwenye page yako na umeshare. Kuna kitu gani?
Nyingine naweza kukuta zimebaki tu kwa bahati mbaya, lakini kwa nyingine niliziacha maksusi kabisa, kama hiyo ya Langa, kama hiyo ambayo nipo nao kina Zaid, sababu wao ni umoja wa watu ambao nipo nao karibu, yani tunawasiliana, haiwezi karibia kila wiki, yani tunawasiliana.
Oh yeah.
Kuna yule mtu ambaye yani anakuadi mawazoni mwako muda mwingi, sababu hamuwasiliani, kwa sababu kuna mwingine mnawasiliana kwa sababu na yule mwingine ni hata kusipokuwa na sababu tu anaweza akakupigia tu zaidi akakuzingua tu hapo, mkacheka nini, mkaendelea na mitikasi yenu.
Oh yeah.
Kwa hiyo wengi unakuta ambazo zimebaki hapo ni za watu wangu wa karibu sana.
Yes.
Yeah.
Ngoma yako mpya Nachotaka, sekunde ya 53, wakati unaanza verse ya kwanza kabisa, line inasema unataka kuwa kama mimi, I shine bright bila kiki za mjini, hard to the core,
Bila kiki za mjini, popote najiamini,
Unaongea hapa kwamba unataka kuwa kama mimi, I shine bright bila kiki za mjini.
bila kiki za mjini.
Kwanza una refer nini? Nani ambaye una muaddress hiyo issue?
Sijawahi kuandika mstari wangu wote ukawa personal kwa mtu mmoja, ila mara nyingi naandika general. Unajua game sasa hivi ilivyo, watu wanaamini bila kutafutia ni either wakati umetoa au kabla. Mtu anatafutia kitu chochote ili yani cha kumfanya yani aongelewe ongelewe ili ndio atoe ngoma. Sasa mimi si binafsi yangu sijawahi kuamini juu ya hilo. Ndio maana namuuliza unataka kuwa mimi? Yani ile ni swali namuuliza. Naambia lakini je, yani utaweza? Mimi kushine kwangu mimi sitegemei hizo kiki. Mimi nafanya tu mitikasi yangu, natoa mangoma, naendelea na mitikasi yangu.
Baadaye ataomba radhi lakini.
Maana sasa unataka kuwa mimi, je, unaweza? Lakini maana nyinyi yote mmeshaamini juu ya kiki. Vitu ambavyo zamani havikuwepo, na mbona mziki zamani na mpaka leo una heshima kubwa. Hii mambo ya kuamini hizi trend za kiki zimetokea wapi?
Oh.
Alafu trend nyingine za mpaka kujipotezea heshima yani.
Oh.
Yeah.
Umempa shavu J Mo kwenye ngoma yako, pia umempa shavu Rosary, unasema like J, yeah, I need more.
I need more.
Like my girl Rosa, she say let's get dough.
Say. Yeah.
Umeconnect kisanii na imerhyme poa tu, lakini kwa nini J Mo, kwa nini Rosary?
Jay ni mtu ambaye nimekuwa nikimtazama kabla hata hajawa rafiki yangu. Yaani ni mmoja watu nilikuwa nawazimia tu yani. Yaani hata sijawahi kukutana naye. Nimeanzaga tu kusikia mangoma yake, ila ngoma yangu kubwa kabisa iliyofanya mpaka niseme da, huyu jamaa ni genius. Mpaka siku ya kwanza nakutana naye na kuwa rafiki yangu nilimwambia kabisa unafanya mangoma makali, yani kila siku unatoa mangoma, lakini mimi mvua najua. Yaani nabaki kuwa bado ni ngoma ambayo kila nikisikiza nasema hivi ulikuwa unafikiria nini mpaka ile idea na namna ulivyoielezea. Maana tatizo sio title, umeelezeaje? Maana mimi naamini mpaka leo unaweza kumpa mtu hiyo title mvua najua embo andika, alifanya kama ngoma je moja yeye kutoka.
Delivery
Anaweza asieleze hivyo. Na ngoma kibao mimi nazisikia tu title kali, lakini ukija kusikia ndani maudhui unaona yani sikutegemea kama ni jinsi nilivyosikia title, sikutegemea kama kitaelezewa hivyo.
nyepesi.
Yani nilitegemea kitu fulani yani sasa yani kwa Jay nilivyosikia ile title na namna alivyoelezea, kwa ni mmoja watu yani na respect sana yani, na sio Jay, kuna watu wengi nimewataja kama Professor Sugu, Fidi, yani watu ambao nikikaaga nikiwa nasikiliza hivi nasema yeah man.
Oh yeah.
Yeah, sasa na hiyo sababu hiyo ngoma nachotaka inaeleza mambo ya utafutaji. Rosa alitoa ngoma inaitwa Do. Do ni kama cheda, tunazungumzia pesa. Kwa na mimi nikasema ni like my homie Jay, yeah I need more. Yani nahitaji zaidi na zaidi, ambayo japo ni more ile ya J Mo. Like my girl Rosa said, let's get dough.
Yeah.
Inawezekana kwa bidii na maarifa.
Yeah.
Yeah.
Be humble.
Ku maintain, be humble, usilewe sifa. Yeah.
Again, hiyo ina refer nini hiyo line?
Hiyo line na kwamba unawakumbusha watu, wapo watu walipita wengi, walikuwa juu, walifanya vizuri sana. Jaribu kuwa humble kwanza, ukikaa ukijua atuombei, lakini unapokuwa juu usitegemee kwamba siku zote wewe utakuwa uko juu tu. Kwa hiyo make peace na watu, ishi na watu vizuri, ili hata utapokuwa huko pale watu waweze kuwa sawa na wewe, kuwa na wewe pamoja, hata kama ni michongo nini, watu waweze kukufikiria, kukupa kutokana na kuwa na tabia njema. Na sasa yani wengi unajua watu wanapopata mafanikio sio tu kimusic. Yani kuna ile hali fulani ya kujiona mwamba. Unasahau kwamba mwamba ni mmoja tu aliyokuwa juu, ambaye ndo akisema wewe saizi pata unapata, na akisema usipate upate pia vile vile, hata ukawa nani. Kwa hiyo kuwa humble, unaweza kwa hiyo time yako unavyokuwa humble na kuishi na watu vizuri, hata utapoanguka watu rahisi kuwa sawa na wewe na Kuweza kukufanya urudi tena pengine juu au maisha yaendelee kama kawaida.
Oh yeah.
Yeah.
Umempa pia salamu za RIP Banza Stone on the record.
Yeah, for real man.
Yeah.
Banza Stone ni mmoja watu alianzisha hiyo kwa wajanja. Sinza kwa wajanja. Unaona neno limetapakaa. Sinza kwa wajanja. Ni Banza Stone ndo alikuwa muasisi, na Banza ni brother ambaye sisi tangu tuko wadogo hatujaanza hata music tunamuona tu Banza yule kitani anapita nini mpaka mimi naanza music nakutana naye mtaani, alikuwa akiniona na jamaa yake mmoja, ana mchezo wake mmoja anaitwa nani, alikuwa anacheza mpira Sinza Star, kwa mwanae sana, alikuwa akikutana na mimi wananizingua sana. Utasikia mwanaharakati wewe umemuona, anamwambia mwanae, umeona mwanaharakati ni kwao, ni brother fulani wa mtaani ambao tunajivunia naye, tulikuwepo naye Sinza. Kwao ni kama sababu nimesema still Sinza is on my shoulder, rest in peace Banza.
Yeah. Yeah.
Kwa yule ni mtu mmoja ambaye pia alikuwa ana represent sana Sinza. Kwa naambia kwamba mimi yeye ametangulia, mimi bado Sinza na mabegani naiwakilisha.
Oh yeah.
Speaking of Mansulii kuwa msanii ambaye hatumii sana mambo ya kiki kuweza kujipush, amekuwa anatumia njia zake mwenyewe anazojua mwenyewe kuweza kujipush. Sasa hivi inaonekana kama wasanii wengi licha ya kutumia kiki kuweza kujipush kwenye muziki, imeonekana sasa hivi pia wasanii ambao wako sasa hivi wanafanya vizuri kwenye game, kuwataja wasanii wengine kwenye ngoma zao imekuwa ni njia nyingine pia ambayo inawafanya wasanii wanapanda tofauti na vile ambavyo walikuwa kipindi cha nyuma. Unadhani pia hiyo inaweza kuwa ni njia sahihi ya kuweza kumrudisha msanii kwenye game? Let's say tuchukulie mfano kwenye ngoma ya Harmonize Uno, amemtaja H Baba, lakini sasa hivi unaona pia H Baba kama ameanza kuamka hivi, so H Baba yule ambaye tumemuona miaka miwili mitatu iliyopita.
Unajua paying homage respect ni jambo zuri sana yani. Hasa kwa wale unaona kabisa watu wamekutangulia au wamekuzidi kitu fulani. Naweza mwingine kama wewe akawa wewe ndo yeye amekuja baada yake lakini anafanya vizuri. Ni kwa mfano mimi nilivyomtaja hapo Country na nini, Country ni watu ambao wamekuja mimi nyuma yangu baada ya mimi, lakini napenda kile kitu anachokifanya.
Yeah.
Kwa hiyo usisubiri mpaka mtu amefariki useme da bwana Ommy alikuwa bonge la presenter na nini. Kwa nini usimwambie leo bwana Ommy da bwana wewe jamaa mimi nakuadmire hustle zako na nini yo man nakubali.
Yes.
Kwa hiyo ile ni moja, hata hiyo sio tu Bongo, sehemu nyingi tunaona mtu kwamba watu wana admire yani, au ni kama mentor wake au anakubali tu anachokifanya, huwa watu wanawataja. Na ukiona kama hiyo Harmonize kumtaja H Baba, H Baba ni mtu wa kitambo na alikuwa amefanya vizuri katika hiyo miondoko.
Yes.
Na hasa ukizingatia hiyo miondoko ya kucheza cheza hiyo, H Baba mwenyewe.
Wasanii wengi wa hip hop, wanaharakati tuseme, hawapati sana nafasi kwenye hizi show kubwa au matamasha makubwa ambayo wamekuwa wanaendelea sasa hivi, tofauti labda na hawa wachache ambao wamekuwepo kila siku. Na inasemekana kwamba watu wa hip hop wanapokuwa kwenye matamasha kama hayo ndio watu ambao wanaamsha zaidi. Lakini kwa nini ni watu ambao hawapati nafasi unadhani?
Nadhani kwanza ni hiyo mambo ya mtu kuwa midomoni sana. Unajua watu mnakuwa mtu ambaye amemkaa sana akilini, kwa hiyo hata anapokuwa anafanya choices zake anakuwa priority inaenda kwa watu ambao wapo current wanatajwa tajwa, labda huyu fulani fulani kiasi kwa anatoa ngoma, unakuta wale watu wengine let's say kama wa zamani wale unakuta labda hawajatoa ngoma muda mrefu, hawajazungumziwa muda mrefu. Kwa hiyo unakuta kwenye selection pia mtu sometimes anakuta kama hivyo anawasahau. Hiyo ni kwa mimi ninavyodhani, labda sijajua labda wao wanakuwa na sababu nyingine gani, vigezo gani, lakini mimi naamini kila mtu ana heshima yake.
Okay.
Tena
Unadhani inakuza au inapoteza hip hop?
itakuwa inapoteza, sababu wale watu kama walifanya kitu kikubwa mpaka ambao wengine wamekuja wakawakabidhi, inabidi wale wawe nao sawa. Kama sio basi, kama sio ni nani, ni matuzo, basi at least wanaonesha appreciation ya wale watu kama hivyo, kuwaita kwenye mashow na nini. Sababu tunaona kama nje wanavyofanya, kuna hizo Hall of Fame na nini, wakina Dre kama hapo umesikia Ommy alisema mwanzo Dre anataka kupewa hiyo. Kwa hiyo inafanya kuwafanya wale wazidi kuwepo, yani waende na muda, kwa sababu wale ni watu wamefanya vitu vikubwa sana kwenye sanaa.
Kwenye ngoma yako ya Nachotaka unasema adimu sana kwenye viwanja vya watanashati, daily mishemishe kwenye chocho za mitaa ya kati. Hii ndo real life ya Mansulii na sio mtu wa kujichanganya, na ndio maana pia umekuwa onekani zaidi kwenye events mbalimbali za hapa town.
Hiyo ni lifestyle yangu kiukweli. Yaani yale maisha ya usiku usiku sana kutoka toka, mimi huwa yani sio lifestyle yangu yani. Hata naweza nikatoka hivi nikakaa masaa mawili tu nikajisikia tayari nishaanza kuwa bored, sikawi kuondoka mida hiyo si mirefu. Au sometimes hata kwenye show naweza nikaenda tu kwenye show, ikifika zamu yangu nimeitwa nimeperform dakika 0 naweza usinione backstage, nisharudi zangu home. Kila mtu ana namna alivyokulia na lifestyle yake.
Okay.
Mimi tu kutoka toka yani ni mara chache sana, na mara nyingi kuna sababu. Either inaweza kuwa company wana wamekupitia bwana, bwana leo tutoke na nini, lakini mimi kama mimi tu niamke tu bwana, nataka kutoka na nini, sio lifestyle yangu.
Okay.
Staili iliyopo na niseme naweza nikasema imezoeleka sana sasa hivi kwa wasanii anapokuwa anatoa ngoma ni ile wasanii wenzie kumsupport, kushow love kwa kushare kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa Mansulii sioni sana hii kwamba umetoa ngoma wana wakasupport, wana wakatoa ngoma ukasupport. Sio mtu wa hizo mambo, na ndio maana hujichanganyi sana kwenye kusapotiana kimuziki, kushare kwenye mitandao ya kijamii.
Kusapotiana kama hivyo wanavyosema kwa mitandao na nini ni kitu kizuri, lakini pia usiwekee sana ile mpaka make nasikiaga mpaka wengine wanakuta kwenye interview mtu analalamika, bwana mimi watu sijui hawana ushirikiano, hawana support nini nini, hawaniposti. Sasa naona ya nini uweke sana fikra zako kwenye za kusaidiana, mwishoni mpaka mwishoni uanze kugombana na watu. Maana utavyo expect sana afu watu wasipopost, maana ndio hiyo utaanza kununiana na watu bila sababu ya msingi. Utaanza kuona Lil Ommy nimemtumia hajaposti ya nini. Wakati kuposti ni utashi wa mtu, sio lazima yani akitaka tu mwenyewe atakuposti, na kama hajajisikia asipokuposti. Ndio maana mimi hata sifuatilii, yani wewe kama nimekutumia ami hujaposti, na siwezi kuona eti labda nimekununia, utaona kama kadi tutataniana, tutachat na nini, fresh, maisha yanaenda. Unajua ukiweka expectation sana afu isipokuwa ndio hivyo pia unakuwa disappointed, sababu wewe utaamini sana juu ya watu wakusaidie kupost, afu wasipopost utaanza kuwa mind. Yeah.
Tukirudi kwenye ngoma yako Nachotaka, line moja inasema mikausho mikali kama Idi Amin, adimu sana kwenye viwanja vya watanashati, daily mishemishe kwenye mitaa ya kati. Ni kwamba Mansulii ndo kama hivyo ambavyo umesema hapo, unajikataa nini, hauna story sana, hauna zile za kutoka viwanja sana na nini?
Unajua ucheshi pia ni tabia pia. Yaani kuna mtu unakuta tu yeye, yani mtu wa maongezi maongezi sana na yuko hivyo. Sasa wewe kama sio tabia yako, ukitaka kupretend to girl ujifanye uko charming charming, ndo mwanzo wa kwanza kutoka nje ya mstari, sababu sio tabia yako. Liza ile tone niliyotumia atajua ni kwamba nashangaa yani. Sababu ile rhyme ya kwanza nimeanza tu bora kuwa kama Reginald, mapesa mengi unatembea bila bodyguard. Yani it's like nashangaa yani wewe una mapesa mengi afu unawezaje kutembea tu na unajua Na unajua kitaa kuna njaa.
Imeingiaje hiyo line hapo? Yaani nini ambacho kilikuja mpaka ikaja hiyo line? Ndio hiyo kitaa kuna njaa au?
Yani kwamba kwanza hiyo ndio mtu ambaye mwanzo kabisa anaanza kumuuliza unataka kuwa mimi? Ndio namwambia kwamba mimi yaso zangu kitaani, alafu mimi unione huko kwenye maviwanja maviwanja manini. Ndio nachomwambia kuliko kuwa mimi ni bora uwe kama Reginald, ambaye nikimaanisha rest in peace Reginald Mengi, kwamba watu ambao wana hustle zao ziko fomo na nini. Alafu hapo hapo tena namwambia huyo mwingine ambaye wewe una mapesa mengi lakini unatembea tembea tu mwenyewe, wakati unajua kabisa kitaa hali mambo si mambo, ni lazima watu watakutamani.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi kabisa. Fanya kama una bless ngoma, kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Yeah, Sinza Star Mansulii hapo nanisikiza ndani ya Times FM 101.51, au sio? Ngoma yangu Nachotaka imekuwa produced na producer Ado Beatstock ya pande za Nyamanoro Mwanza, na imekuwa mixed pale Dodoma chini ya producer Dabo, na video imeshutiwa na director Mo Kaali pande pale za pale pale Dodoma. Unasikia pa Times FM kwenye the playlist. Oi.
Kizazi kabisa. E bana guys, imekuwa ya kizazi sana, tumepiga mastori kibao na Sinza Star Mansulii right here kwenye the playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man half amazing Lil Ommy. Nilikuwa nipo na Ami Girl, DJ D Slash 1 and 2s, Pizzo kwenye kamera. Shout out kwa kila mtu ambaye alikuwa anasikiliza show kuanzia time ile mpaka time hii hapa. Shout out pia kwa Allen Donna the producer, Nick Mills, Makopa Badman amehusika na ma-image na mapicha ya kizazi sana. Guys, tukutane tena kesho kwenye the playlist. Jioni njema, au sio? Slash drop it.
The playlist.